Siko sure pia kama nitaenda university kwa sababu wazazi pia hawana kazi, Nahofia nitabaki nyumbani.
Hawana uwezo.
Ni Shaafo Adam, msichana wa miaka 18 aliyekuwa mwanafunzi bora katika shule ya upili ya wasichana ya Isiolo kwenye mtihani wa kidato cha nne mwaka jana, ambapo alipata alama ya A-, lakini licha ya mafanikio hayo yote hana uhakika wa iwapo atajiunga na chuo kikuu au la.
Kwa high school pia nilikuwa na face challenges ya financial, nilikuwa na financial constraints na hadi sahii nadaiwa, niko na fee balance bado sija clear.
Shaafo Adam ambaye masomo yake ya upili ilifadhiliwa kupitia Jomo Kenyatta Foundation amepata barua ya kujiunga na Uzima University iliyoko kaunti ya Kisumu ili kusomea Bachelor of Medicine and Surgery, na kwa mwaka anafaa kulipa shilingi 535,700, pesa ambazo hawana na juhudi za kutafuta msaada zimekuwa zikiambulia patupu.
My name is Shaafo Adam. I graduated from Isiolo Girls High School last year and scored an A- in my final exam. I was placed by KUCCPS at Uzima University, which is a private university, and I'm going to pursue Bachelor of Medicine and Surgery. Fees yangu ya per trimester ni 535,700, but nili apply HELB ika allocate 230,000, but sahi nitakuwa nikidaiwa 305,000. Intake yangu ni September 8 next week. Nili apply scholarships mingi though ilikuwa unsuccessful.
Mzazi wake Mumina Ali aliyekuwa anafaa kumsaidia anasema kazi anayofanya ya uchuuzi haina uwezo wa kumpeleka mwanawe shuleni, ikizingatiwa pia ana mtoto mwingine katika chuo kikuu cha Machakos ambako pia anadaiwa zaidi ya 200,000.
Shaafo alimalizia Isiolo Girls na amefanya mitihani yake vizuri akafaulu. Aliweza kuitwa Uzima University Kisumu. Sasa changamoto kubwa ni karo. Tumeona tuwezi songa mbele. Ai, mimi ni hoka huku na uzauza shopping bag na zungusha maunjugu. Sasa ndio watoto wangu angalau hata wasilale njaa.
Ni kutokana na hali ya sitofahamu ambapo wameomba gavana Abdi Guyo, seneta Fatuma Dullo, wabunge Mumina Bonaya, Joseph Samal, Mohamed Tubi na Wesani Wema kujitokeza kumsaidia mwanaye kufanikisha ndoto yake.
Naomba governor, senator, MCA, women rep na wahisani wowote ambao watatusaidia watushike mkono ili niweze kuendelea na masomo yangu.
Tufadhili yoyote mwenye ako na roho ya kusaidia ajitoe, ajitokeze, atushike mkono, atutoe kwa hii jangwa.
Any help that would be provided, I'll greatly appreciate it.
Unaweza kutuma msaada wako kupitia nambari yao ya simu ambayo ni 0704264633 au uwasiliane na Kamachu TV. Matumaini kwamba atapata msaada.
Nataka kupursue hiyo Bachelors of Medicine and Surgery ndo nikuwe daktari niweze kusaidia jamii yangu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.